Yule mtoto ni kama vile alikabwa shingoni, kwa sababu mazingira haya hapa ndio kulikuwa kumeivilia. Kupigwa kweli amepigwa, sio kwamba amekufa kwa yale ya Mwenyezi Mungu. Hapana. Kijiji chote hiki kinafahamu, huu mji wa Kawajense wote wanafahamu. Kwa sababu mtoto ameanzia kupigiwa hapa nyumbani. Sio kwamba amekufa kwa yale ya Mwenyezi Mungu, hapana. Wamemshika asubuhi. No. Kipindi cha nyuma alikuwa ni huyu mitaani, mara wavurumue kwamba damu chafu, damu chafu, nikaamua kumbeba kwenda shambani, lakini hakuweza kutulia kijana wangu. Baada ya kuwa hapa tumepatikana matatizo sana, mimi nikahama na familia yangu na wadogo zake wote kuwahamisha, kuwapeleka huko kijijini kwa yani wakasome kule kule. Nikamwambia hapa baba tumeshahama. Kwa hiyo babako sehemu alipo na wewe mtoto unatakiwa uwepo. Na wewe ndio kijana wangu mkubwa ambaye ninayekutegemea. Kwa hiyo twende kule. Akasema mimi shambani labda ndio naenda nalima na kurudi huko.
Kata hii ya Shanwe na mtaa wa Kivukoni tuna wimbi kubwa sana la vijana watukutu ambaye ni damu chafu, ni wahasi. Vijana wenzangu, wazazi wenye watoto, tujitahidi sana kuwalinda watoto zetu, tuwatimizie majukumu kama wazazi. Watoto waende shuleni, tuwalinde kwa hali na mali. Wimbi hili lipo na ni kubwa mno, mpaka sio wakati mwingine si viongozi tunashindwa ni namna gani tunalikabili hili wimbi. Kwanza hatuna ushirikiano na wazazi. Baadhi ya wazazi hawakubaliani na ukweli uliopo kwamba vijana wetu na watoto wetu ni watukutu, na wengine wanapelekea hata malalamiko yanapokuja ofisini, ukimfuata nyumbani kwake ukimwambia mwanao ana tatizo moja mbili tatu, yuko lazi amlipe mtu aliyefanyiwa tukio kuliko kijana kumweka kwenye uhalisia au kumpeleka kituo cha polisi.
Kwa sababu ni kijana tulikuwa tunaishi naye mtaani, hauwezi kufurahia mwenzako kufa, lakini kwa matukio ambayo alikuwa anafanya unafikia wakati unasema bora akafanyaje akapumzike. Tabia kwa kweli alikuwa na tabia nzuri, vuta bangi, kulewa, yani ukipita inakuwa ni shida mtindo mmoja.
Yaani ni kazi hapa, tunaandamana na hao watoto, ni fujo moja kwa moja, tunashindwa hata kulala usingizi. Saa moja tu unasema nitoke, mmesha banana tayari. Hata wazee tunapigwa makofi.
Kwa kweli kama mimi mtoto wangu alipigwa, ni binti tu, ni mkubwa, alipigwa akapasuliwa ngeo hapa. Mimi nikawa nimeenda kwenye uongozi nikapeleka hili swala, lakini sikuona kitu chochote cha ufuatiliaji, likawa limekaa limepigwa kimya. Sasa nilichokigundua nikakuta kwamba hata mwenyekiti naye anaogopa damu chafu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.